Yanga yapata mteremko mechi zote za hatua za awali ligi ya mabingwa barani Afrika kuchezwa katika ardhi ya Tanzania. Klabu ya Vitalo ya Burundi imehamishia mechi yao ya nyumbani ya hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Chamazi Complex. Hii ni kutokana na Burundi kukosa uwanja unaokidhi kwa ajili ya mechi za CAF. Mabingwa hao wa ligi kuu bara msimu uliopita wamepangwa kuwavaa Vana na Vitalo ya Burundi kwenye mchezo wa hatua ligi ya mabingwa barani Afrika hatua za awali, ambapo Yanga itacheza ugenini lakini itacheza mechi zote mbili za ndani katika ardhi ya Tanzania. Mechi ya mkondo wa kwanza unatarajiwa kupigwa Agosti 16 hadi 18 katika dimba la Benjamin Mkapa, huku mkondo wa pili ukipigwa katika Agasti 23 mpaka Agasti 25 mwaka huu katika dimba la Azam Complex Chamazi. Na huu ndio uwanja ambao Vitalo wameuchagua kucheza hapa nyumbani Tanzania. Unakumbuka msimu uliomalizika Yanga ikishiriki hatua hizi hizi za awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, nini walichokifanya? Ilikuwa ni mwendo wa 5-5-5 mpaka wakamvaa tano mtani wake Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, itakuwaje? Ni swala la muda na kusubiri kuona, lakini tarehe 8 mwezi wa 8 itakuwa ni dabi ya Kariakoo. Mwezi huo huo itakuwa ni mechi hizi za ligi ya mabingwa barani Afrika ambazo zote hapa zitapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, na Vitalo rasmi wamehamisha mechi zake katika uwanja huo wa Azam Complex. Hivyo Yanga ana faida ya kufanya vizuri na kusonga mbele katika hatua ya kuisaka hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambao kwao sio story, kwani msimu uliomalizika wao waliishia hatua robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku goli la Aziz Ki likikataliwa dhidi ya Mamelodi katika ardhi ya Afrika Kusini, ambapo Yanga kwa hivi sasa pre-season yao wako katika mechi za kirafiki na wamekita kambi yao huko kujiandaa na kujifua kwa ajili ya maandalizi ya wiki ya mwananchi tarehe 4. Tunasubiri kuona Yanga atafanya nini. Je, watatambulishaje wachezaji wao? Haji Sunday Manara ameshakuwa huru mara baada ya kufungiwa miaka miwili kutojihusisha na soka hapa nchini Tanzania na nje ya nchi, lakini sasa hivi yuko huru na yeye atahusika katika kitengo cha kuwatambulisha wachezaji. Kuna Dube, kuna Chama, kuna Pacome, kuna Azizi. Yeye anasema ni nani amfunge kamba za viatu kati ya hao? Haji Sunday Manara anauliza huku akiwa anasubiri majibu ya wadau kutoka mtandao wa Instagram wa Haji Sunday Manara.